Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Daskole Babas, mjuzi mkuu, na mjuzi wetu wa mambo kwa siku ya leo ni mtoto wa Kitanzania Charles Mathias, mtoto mwenye uwezo mkubwa sana kukotoa hesabu kuanzia makumi, mamia, maelfu na kutoa majawabu kichwani akiwa na umri mdogo, ambapo anadai ameweza kufanya hivyo bila kufundishwa na mtu yoyote. Zaidi sana anapokuwa nyumbani huwa anajifundisha mwenyewe kwa kuhesabu vidole vyake. Kwa sasa anasoma shule ya msingi Nyingwa, elimu ya awali maarufu kama Chekechea. Sasa tumsikilize Charles Mathias hapa akiwa na hesabu na kuwashangaza watu, na video yake hii imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Unaitwa nani?
Charles Mathias.
Charles Mathias.
Ndio.
Unasoma?
Nasoma chekechea.
Unasoma chekechea?
Ndio.
Ah, unajua kuhesabu?
Ndio. 80,000 kwa 80,000. Na jumlisha 160,000.
160,000?
Ndio.
Ah. I see, mtoto mzuri sana. Hebu niambie, 20 ukijumlisha 20?
40.
20 ongeza 20?
40.
40.
Ndio.
40 ukiongeza 10?
40 ukiongeza 10. 40 ukiongeza 10, 30.
40 ukiongeza 10?
30.
30.
40 ukiongeza 10. 50.
50.
Ndio.
Ah, 25 ukitoa 5?
25 ukitoa 5. 25 ukitoa 5. Inabakia 20.
Inabakia 20.
Ndio.
17 ukiongeza 2?
17 ukiongeza 2. 17 ukiongeza 2. Ina 19.
19.
Ndio.
Ah, 18 ukitoa 2?
18 ukitoa 2. Inabakia 16.
16.
Ndio.
Unajua maelfu wewe?
Ndio.
Ah, 1000. Unaijua vizuri?
Ndio.
Ukiongeza 1000 nyingine?
2000.
2000 ukiongeza 1000 nyingine?
3000.
3000 ukiongeza 1000 nyingine?
4000.
80,000 ukijumlisha 80,000 unapata ngapi?
Unapata 160,000.
160,000.
Ndio.
200,000 ukiongeza 200,000?
400,000.
400,000.
Ndio.
Ah, vizuri sana. Kumbe unajua mahesabu vizuri sana. 15 ukiongeza 5?
15 ukiongeza 5. 20.
20.
Ndio.
Ah, 20 ukitoa 5 unapata ngapi?
20 ukitoa 5. Unapata 20.
20 ukitoa 5 unapata ngapi?
20.
20.
Ndio.
Sawa.
20 ukipunguza 5.
20 ukipunguza 5 unapata?
Unapata 20.
20 ukipunguza 5.
Nimejua 25 5.
Hapana.
Kumbe 20 punguza 5. 15.
15.
Ndio.
Sasa umezijulia wapi hizi hesabu mwanangu?
Nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani nani anakufundisha hizi hesabu?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Ila umejifunza mwenyewe.
Ndio.
Unajifundishaje mwenyewe?
Na hesabu vidole.
Vidole vyako viko wapi?
Hivi.
Kwani jumla ya vidole vyako ni vingapi?
10.
10. Lakini sasa wewe umenieleza hata hesabu za shilingi 80,000 huko, hesabu za 1000. Umejuaje sasa hizi hesabu?
Naangalia kidole kimoja najua mbele hivyo.
Ah, unaangalia kidole kimoja unajua mbele hivyo.
Ndio.
Ah, vizuri sana, nimekupenda mno. Unakaa na nani nyumbani?
Nyumbani. Na dogo zangu.
Wadogo zako wangapi?
Wawili.
Wanajua nao kuhesabu hivi?
Hapana.
Utawafundisha?
Ndio.
Sawa, unasoma shule ya msingi?
Nyingwa.
Nyingwa.
Ndio.
Ah, darasa la ngapi wewe?
Chekechea.
18 ukitoa 3 unapata ngapi?
18 ukitoa 3. 18 ukitoa 3 unapata 15.
15.
Ndio.
Nashukuru sana mwanangu.
Chap chap, ngoja tupite na mawazo ya wanazengo ambao wao baada ya kuiona video hiyo kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa na mawazo na maoni tofauti tofauti. Sasa mtu wa kwanza ambaye anakuletea maoni ya wajuzi wa mambo kwa siku ya leo anafahamika kwa jina la Ego, waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Kuna mtoto anaitwa Charles Mathias anasoma chekechea katika shule ya msingi Nyingwa, na kuna video yake inatembea na imeonekana sehemu mbalimbali ikimuonyesha uwezo wake mkubwa sana wa kufanya hesabu kichwani za Kubwa. Hiki ni kipaji. Huyu mtoto ana brain ambayo wataalamu wa kompyuta wanasema ana processor, yani high speed. Mimi napendekeza mtoto huyu afundishwe hesabu tu, na kwa uwezo alionao kwenye hesabu akifika miaka 12 mpaka 14 atakuwa na uwezo wa kuingia chuo kikuu na kusoma masomo ya hesabu. Kwa trending kama hiyo, kipaji chake kinaweza kuwa faida kubwa sana kwa taifa letu, kwani serikali ikiwekeza kwake atakuja kuitangaza vyema sana nchi yetu. Anamaliza kwa kusema hivyo. Wa pili ni Kaka Pembe, yeye anasema hivi: tatizo walimu wenye stresi watakiwa kipaji. Huyo inabidi ajengewe mazingira ya kuamini kuwa duniani somo ni hesabu tu. Akianza kuingiziwa historia mpya pamoja na historia za zamani, kwisha habari yake. Dublin yeye anaandika kwamba serikali fungueni shule maalum za vipaji kama hivi, angalau ya vipaji vya lugha, sanaa, siasa na sanaa. Vipaji vingi vipo, ila vinaanza kuharibika mtaani hivi hivi. Huyu mtoto ana special vision. Kupitia hesabu msimdharau kiasi kwamba mkamwona bado hajakuwa mtu mzima. Huyo ndiye profesa tayari, jengeni hizi shule ziwe za bweni. Anakuja Koba G, yeye anasema kwamba bado hajakuwa huyo. Maishani kuna challenge nyingi sana, watoto kibao dogoni wanakuwaga na talent kubwa sana, ila baadaye sasa ndo utaona maajabu. Ni kitu kizuri, ila akikuwa ndo utafahamu hizo hesabu atazifanyia nini ili ilete manufaa kwake na kwa dunia pia. Unaweza ukajua hesabu alafu hujui namna ya kutumia kusolve problem kupitia taaluma yako. Imagination is very important. Anamaliza hivyo Koba OG, ambaye kwa siku ya leo anatufungia maoni ya wajuzi wa mambo. Lakini wewe pia ni mjuzi wa mambo, unaweza ukaweka comment hapo chini kistaarabu juu ya hichi kipaji kutoka mtaani ambacho kwa siku ya leo ndo kimechukua sehemu ya ujuzi wa mambo, kwa maana ndiye mjuzi wetu wa mambo kwa siku ya leo. Anafahamika kwa jina la Charles Mathias, mwanafunzi wa chekechea au shule ya awali kutoka katika shule ya msingi Nyingwa. Mimi naitwa Kurumba underscore Babas. Comment hapo chini kistaarabu, uwe sehemu ya wajuzi wa mambo na Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.